Karibu mtazamaji katika makala ya Kumi Kuliko ambapo tunaangalia vitu au mambo 10 ya kipekee. Na hii leo katika Kumi Kuliko tunaangalia majengo 10 marefu zaidi duniani. Jina langu ni Albun Mwedadi, karibu. Katika miongo michache iliyopita, teknolojia ya ujenzi imepiga hatua kubwa na matokeo yake ni kuongezeka kwa majengo marefu ambayo yamebadilisha mandhari ya miji duniani kote. Majengo haya sio tu yanashangaza kwa urefu wake, bali pia kwa usanifu wa kisasa na matumizi ya teknolojia ya hali ya juu. Na yafuatayo ni baadhi ya majengo marefu zaidi duniani. Namba 1 ni jengo la Burj Khalifa huko Dubai. Jengo hili limejengwa mwaka 2010 na linapatikana katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu, likiwa na urefu wa mita zipatazo 828 na lina idadi ya ghorofa zipatazo 163. Burj Khalifa ni jengo refu zaidi duniani na ni alama ya kipekee ya Dubai. Jengo hili limeundwa kwa mchanganyiko wa matumizi likiwa na hoteli, ofisi na makazi ya kifahari. Urefu wake unahusishwa na matumizi ya teknolojia ya hali ya juu katika ujenzi wake. Jengo namba 2 ni Shanghai Tower huko nchini China. Jengo la Shanghai Tower ambalo lipo katika mji wa Shanghai nchini China. Jengo hili lina urefu wa mita zipatazo 632 na idadi ya ghorofa 128 na limejengwa na kukamilika mwaka 2015. Shanghai Tower ni jengo refu zaidi nchini China na la pili duniani kote. Jengo hili lina muundo wa kipekee wa kupindika unaopunguza nguvu za upepo na ni mfano mzuri wa usanifu wa kisasa kabisa. Nafasi ya tatu ni jengo la Abraj Al Bait Clock Tower katika mji wa Maka nchini Saudi Arabia. Jengo la Abraj Al Bait Clock Tower linatajwa kuwa ni jengo la tatu kwa urefu duniani likiwa na mita 601 na idadi ya ghorofa 120. Jengo hili lilijengwa na kukamilika mwaka 2012 ambapo lipo karibu na msikiti mkuu wa Maka. Jengo hili kipekee lina saa kubwa zaidi duniani na ni moja kati ya alama muhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni. Nafasi ya 4 ni jengo la Ping An Finance Center nchini China. Jengo hili lina urefu wa mita zipatazo 599 na idadi ya ghorofa 115. Jengo la Ping An Finance limejengwa na kukamilika mwaka 2017. Jengo hili ni jengo refu lenye muonekano wa kisasa likiwa na ofisi na maeneo ya biashara. Linaangazia maendeleo makubwa ya kiuchumi ya jiji la Shenzhen nchini China. Nafasi ya 5 ni jengo la Lotte World Tower kutoka Korea Kusini. Jengo la Lotte World Tower linashikilia nafasi ya jengo la 5 refu zaidi duniani likiwa na urefu wa mita zipatazo 555 na idadi ya ghorofa 112. Jengo hili limekamilika kujengwa mwaka 2016. Ni jengo refu zaidi nchini Korea Kusini na lina hoteli, ofisi na makazi ya kifahari, huku likiwa na mojawapo ya madaraja ya kuangalia mandhari ya juu zaidi duniani. Nafasi ya 6 ni jengo la One World Trade Center mjini New York, Marekani. Jengo la World Trade Center lina urefu wa mita 541 na idadi ya ghorofa ambazo ni takriban 104, wakati jengo hilo likikamilika ujenzi wake mwaka 2014. One World Trade Center ni jengo refu zaidi katika ulimwengu wa Magharibi. Limejengwa kwenye tovuti ya kituo cha biashara cha dunia kilichoharibiwa mwaka 2001 na ni ishara ya kuimarika kwa taifa la Marekani. Nafasi ya 7. Nafasi ya 7 ni jengo la Guangzhou City Finance Center nchini China. Jengo la Guangzhou City Finance Center lililoko nchini China linashika nafasi ya 7 kwa urefu zaidi duniani likiwa na urefu wa mita zipatazo 530 na idadi ya ghorofa 111 likikamilika ujenzi wake mwaka 2016. Jengo hili ni moja ya alama kuu za jiji la Guangzhou na lina mchanganyiko wa hoteli, ofisi na makazi ya kifahari. Katika nafasi ya 8 ni jengo la Tianjin City Finance Center lililoko huko huko nchini Uchina.
Jengo la Tianjin City Finance Center linashika nafasi ya 8 kwa majengo marefu zaidi duniani likiwa na urefu wa mita zipatazo 530. Urefu huo wa mita 530 unajumuisha idadi ya ghorofa zipatazo 97, huku jengo hilo likikamilika ujenzi wake Oktoba mwaka 2019. Jengo hili lina muundo wa kisasa kabisa na linachangia kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya mandhari ya jiji hilo la Tianjin nchini Uchina. Nafasi ya 9 inashikiliwa na jengo la CITIC Tower katika mji wa Beijing huko nchini China. Jengo la CITIC Tower ni jengo la 9 kwa urefu zaidi duniani likiwa na urefu wa mita zipatazo 528 na idadi ya ghorofa 109. Jengo hilo lilijengwa na kukamilika mwaka 2018, pia hujulikana kama Chinazan. CITIC Tower ni jengo refu zaidi jijini Beijing linaloashiria nguvu ya kiuchumi ya taifa la China, na jengo hilo hutumiwa zaidi kama sehemu ya ofisi. Katika nafasi ya 10 ni jengo la Taipingxing International Finance Center lililoko huko huko nchini Uchina. Jengo la Taipingxing International Finance Center ni jengo linaloshikilia nafasi ya 10 kuwa jengo refu zaidi duniani likiwa na urefu wa mita zipatazo 518 na lina idadi ya ghorofa 100, huku ujenzi wake ukikamilika mwaka 2017. Jengo hili linachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya haraka ya jiji la Shenzhen likiwa na mchanganyiko wa ofisi pamoja na maeneo ya kibiashara. Mtazamaji, majengo haya yanaonyesha ustadi wa usanifu na maendeleo ya teknolojia katika ujenzi, yakitoa ushindani mkubwa wa nani anamiliki jengo refu zaidi duniani. Kadri teknolojia inavyosonga mbele, tunaweza kutarajia kuona majengo mapya yakiibuka, yakivunja rekodi na kuvutia macho ya ulimwengu. Hadi hapo tunatamatisha makala hii ya Kumi Kuliko, ambapo tumeangalia nafasi 10 za majengo marefu zaidi duniani, ambapo taifa la China linaongoza katika orodha hiyo. Mimi ni Albun Mwedadi, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.